Habari gani mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Ayoma TV on Instagram, lakini Ayoma Media on YouTube. Ukisubscribe, kushare, kulike pia na kucomment katika peji zetu pendwa za Ayoma TV. Asubuhi maridhawa, Jumatatu nyingine tena ikiwa imeanza mshike mshike kama ada ya kila Jumatatu, watu wanaenda makazini, lakini timu ya Ayoma TV ikasema isiwe tabu, tutue katika meza ya magazeti ili tukupe sura za mbele za magazeti tofauti tofauti, hasa magazeti ya michezo. Ikiwa leo ni siku ya Jumatatu, magazeti ya siku ya leo yakiwa yameripoti habari tofauti tofauti, na mkononi mwangu nikikamata gazeti la Championi lenyewe linasema Yanga mpya tishio Afrika, lakini Yanga gumzo kila kona, makocha wachambuzi wakubali muziki. Lakini chini habari inayofuata katika gazeti hili hili la Champion ni Simba wamkingia kifua Kyombo, Star Nigeria rasmi. Huyu ni Victor Akpan ambaye tunajua sajili yake imefanyika, imetambulishwa rasmi katika siku ya jana, ambapo Simba wamemtambulisha rasmi mchezaji huyu Victor Akpan, mchezaji aliyekuwa anatumikia klabu ya Coastal Union, wagosi wa kaya hawa wana Mangush kutoka jijini Tanga, lakini amejiunga rasmi na kikosi cha Msimbazi. Nikikamata gazeti la Mwanaspoti lenyewe nasema Zolani aleta beki mpya, amekipiga Al Hilal, amchomoa Mgana, Akpan naye freshi, unaona. Lakini gazeti hili hili pia la Mwanaspoti chini lina kichwa kinachosema kwamba Nabi Aziz Ki atatisha, ampa Gael majukumu mazito, mwenyewe afunguka. Tunajua kabisa kwamba Yanga ina sajili mpya ambapo Bigirimana alitambulishwa rasmi kuwa ni kijani na manjano siku ya Jumamosi, ambapo tunajua ni siku pekee ambapo uchaguzi wa Yanga ulifanyika pale na Engineer Hersi Said alibuka kuwa rais wa klabu hiyo, lakini pia akifuatiwa na makamu wa rais ambaye ni Arafat. Yanga sasa imepata uongozi wa ngazi za juu kabisa, ambapo tunajua kwamba ni kwa mara ya kwanza Yanga kuwa na safu ya uongozi ambao unaeleweka. Nipo na mdau wa michezo hapa, yeye naona analikamata gazeti, atasema analikamata gazeti gani. Kiongozi, naomba kuzungumza na wewe kidogo walau kwa uchache kabla hujaondoka. Naona umekamata gazeti, ni gazeti gani ulokamata mkononi mwako?
Dimba.
Gazeti la Dimba lenyewe linaripoti kichwa kipi hasa ambacho kimekuvutia mpaka ukanunua gazeti hili?
Yanga kitu juu ya kitu.
Yanga kitu juu ya kitu.
Kwa sababu ninavyoangalia vyuma vilivyoingia ni vya kutisha ambavyo sikutegemea vitaingia ndani ya Yanga. Ni ambayo usajili uliofanyika ni mkubwa, sijawahi kuona toka Yanga nianze kuishabikia.
Sajili zilizofanyika ni sajili kubwa. Moja kati ya sajili ambayo wewe Yanga wameifanya mpaka hivi sasa, tunajua kwamba kuna Kambole, tunajua kuna Bernard BM3 Morrison, lakini pia kuna Gael Bigirimana. Kati ya hawa watatu ambao hivi sasa wametambulishwa katika klabu ya Yanga, yupi hasa ambapo alitambulishwa ukasema naam, hii sajili imekaa?
Morrison yuko vizuri, Bigirimana yuko vizuri, Kambole yuko vizuri, wote naona ni vyuma.
Lakini wapinzani wamekuwa wakijadili sana issue ya Kambole kusajiliwa katika klabu ya Yanga kwamba ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi, lakini scoreboard yake inaonyesha idadi ndogo kabisa ya mabao. Unafikiri shida iko wapi hasa kwa Kambole mpaka wapinzani wanachukulia madhaifu hayo kuwapondea nyie kwamba sajili hii pengine mmeula wachuya?
Hapana, hizo ni kelele za chura zizuii kunywa ng'ombe maji. Hiyo ni kawaida ya mpinzani, lazima aponde. Tukileta mtu aina gani, lazima atamchamfua vibaya.
Lakini unajua sajili za mpinzani wako kwamba anasajili kama tatu sikosei au nne, ambapo tunajua ya kwanza ilikuwa ni Moses Phiri, lakini akaja Nasor Kapama, amefata Habib Kyombo, lakini jana pia kamtambulisha Victor Akpan. Usajili wa mpinzani wako unahisi kwamba unakwenda kuboresha kikosi chake kwa msimu unaokuja?
Hapana kabisa, yani hapo bado anazidi kujiongezea uvivu kazini. Huyu bado sana akazani, sijaona kitu chochote alichoongeza pale, ila anaongeza ugonjwa.
Anasema pale ni chuo, kama unavyojua kwamba Morrison alienda chuo na wanasema kwamba haja qualify elimu yake, ndio maana wameamua kuachana naye. Vivyo hivyo wanadai kwamba kwa Habibu Kyombo wanatengeneza, walimtengeneza Samatta na ametoka. Unaamini katika hilo kwamba ana uwezo wa kudhihirisha hiko wanakokisema wenyewe?
Hayo tu ni maneno yao tu.
Usajili wa Yanga kwa hivi sasa unafikiri unakwenda kuboresha nini kwa msimu unaokuja hasa kimataifa?
Hapo uboreshaji wa hapo ilikuwa tatizo kidogo ni beki, ila beki wameshaingia visiki, mimi najua kila kitu kitaenda sawa.
Na mtazamaji wa Ayoma TV, huyu alikuwa ni mdau wa soka lakini shabiki kwa upande wa Yanga. Naomba nipate mwana Msimbazi kama atakuwepo hapa nipige naye stori mbili tatu. Shabiki wa Simba anapatikana? Yuko wapi? Sogea hapa tupige stori, shabiki wa Simba. Sogea hapa mnyama. Au wanyama mnakuwa waoga sasa hivi?
Sisi sio waoga.
Kwa nini sio waoga?
Sisi tunajiamini.
Bana, Simba wanasajili takribani 4 ambazo wamezitambulisha mpaka hivi sasa, na wao walisema kwamba hawatambulishi sajili zao majira ya usiku kama wanavyofanya wapinzani wenu. Sajili zako umeziona, ipi sajili bora ambayo Simba ameifanya wewe unasema ni bora kwa sasa?
Kwanza Simba huwa hawakurupuki. Yaani tunaposajili mchezaji huwa anafuatiliwa. Tunajua Kiombo amefanya kazi gani. Huyu hapa juzi tulimwangalia kwenye FA ya Kipande amefanya kazi gani. Huwa hatukurupuki tu kuchukua mtu kumleta Simba. Simba sio sehemu ya majaribio, ni sehemu ya kufanya kazi. Kwa hiyo hapa hatujakurupuka. Wachezaji waliosajiliwa ni wazuri na tusajili kwa miemko.
Wapinzani wanasema kwamba mtasubiri kwa sababu wanadharau hizi sajili ambazo mnazifanya, kwamba Simba sasa hivi imeonekana kama mpunga unaenda kukata, ndio maana hawataki kuzitafuta klabu kubwa kubwa zile. Walizihusishwa na issue ya Aziz Ki, lakini sasa hivi ni kama imekufa. Unawaambiaje wapinzani kwenye hiki wanachokizungumza?
Kwanza Simba waje kutangaza wanamtaka Aziz Ki. Sisi tulitangaza tulikuwa tunamtaka Adebayo. Hatujawahi hata siku moja kusema tunamtaka Aziz Ki. Wao ndio walitusemesha sisi. Labda kuna msemaji wa Yanga naye ameingia kuwa ni msemaji wa Simba. Lakini issue ya usajili wa Yanga, Yanga wamesajili kwa miemko. Wamesajili, nadhani hapa kuna shabiki wa Yanga umezungumza naye akakwambia, umemuuliza swali, kwa nini baada ya muda wachezaji wanapotea? Ni usajili wa miemko, ni tofauti kidogo na Simba, tunafanya kazi ya kueleweka. Nadhani tuchukue mfano mzuri Morrison. Morrison alikuwa atambuliki, lakini Morrison amefanya kazi, sasa hivi yuko wapi?
Yupo Yanga?
Miquissone, da nimekosea, Miquissone.
Au unamzungumzia Luis Jose Miquissone?
Miquissone, yeah.
Lakini pia huyo huyo uliyemgusia amekuwa na tetesi akihusishwa sana na Simba kwamba Simba wanamrudisha nyumbani, lakini mpaka sasa hivi jitihada hazijazaa matunda. Wapi hasa mnakwama kumrudisha mchezaji huyu ambaye ameipa faida kubwa sana klabu ya Simba?
Usajili bado hujafungwa. Kwa hiyo ukisema tumeshindwa bado, subiri usajili uisha afu mtuulize kwa nini Miquissone hajaja, lakini sasa hivi sio wakati wake hilo swali.
Gael Bigirimana, Bernard BM3 Morrison, lakini kuna Kambole. Sajili hizi tatu ambazo paka hivi sasa mpinzani wako amezitambulisha, unahisi kama zinakutikisa msimu unaokuja?
Sijaona kumtikisa Simba hadi sasa hivi.
Kwa nini? Maana wachezaji wote anasema ni professional, lakini pia ni wa kimataifa. Najua Gael Bigirimana ametumikia vilabu tofauti tofauti, amehudumu katika ligi ya EPL England. Pengine anakuja kuboresha kipi au kuongeza kipi? Wewe unaona kwamba mimi wewe mpinzani kitakupa wasiwasi?
Bigirimana amecheza na Arteta. Arteta amecheza kuanzia 2006. Ni kwamba hapa labda amemleta kocha msaidizi acheze ndani.
Wewe.
Yeah.
Yaani huyu awe kocha msaidizi.
Kocha msaidizi anayecheza ndani. Lakini sijui kwa hawajaleta mchezaji. 2006 mpaka leo nasema amekuja mchezaji mkali. Thierry yuko wapi? Kacheza na Thierry huyu. Amecheza na wachezaji wakubwa 2006.
Lakini ukumbuke kwamba ligi ya kwetu hapa Tanzania bara swala la umri huwa si mazingatio sana. Pengine anaweza akafanya maajabu yake uwanjani. Unaona akipata nafasi kubwa
Nafasi hata kikosi cha hatopata tena nafasi.
ya kuanza kikosi cha kwanza.
Nafasi pia ana kwa wachezaji ambao Yanga wanao, huyu hatakuwa na nafasi.
Ukiangalia gazeti hili hili la Championi, kuna safu hapa imepangwa kama unaweza ukaiona hapa. Kuna Diarra, kuna Djuma Shabani, kuna Nondo Bangala, lakini hapa kuna Lomalisa. Hapa Aziz Ki Gael unamuona katikati akiwa nafasi yake ya kiungo, lakini Aucho Morrison, Faisali anafuatia Mayele. Hapa ni nani hasa ambaye wewe unaona ametoka akachukua nafasi ya Gael Bigirimana?
Hapa ameandikwa tu kwa mujibu wa gazeti.
Wa gazeti wamepanga.
Lakini sioni huyu Gael kuwa na nafasi ya kumtoa mtu Yanga.
Hivi unafikiri kwa namna ambavyo gazeti la Championi limepanga hiki kikosi, wazawa tunaona wawili, kuna Nondo na Banga, na Faisali. Hii inakuza wachezaji wetu wa ndani au inazidi kuwadidimiza na kuwapa nafasi zaidi wachezaji wa nje?
Hii naweza kusema inakuza au inapoteza, kwa sababu kama wachezaji wa Kitanzania watakuwa wajitumi, nafasi ya kikosi cha kwanza watakuwa wapate. Kwanza wachezaji wa Kitanzania wajitambue kuwa wamekuja wageni, waonyeshe uwezo waliokuwa nao. Mfano katika timu ya Simba kuna Jonas Mkude, wamekuja viungo wengi sana, wengi na majina yao, lakini Mkude ameendelea kuwepo kikosi cha kwanza kuwa ameonyesha alichokuwa nacho. Simba kuna mchezaji Tshabalala, amekuja yule mwaga maji yule Kolbali, lakini kapita hivi. Amekuja yule Mgana amepita hivi. Ni kwamba wachezaji wa Kitanzania kwanza wajitambue. Kitu cha pili, wachezaji wa Kitanzania huwa wanacheza na mashabiki. Hawataki. Kwa mfano, naomba nimzungumze mchezaji ambaye amekwenda Azam yule. Yule nani? Hapana, Ajibu. Ajibu ni mchezaji mzuri sana, lakini Ajibu ajitambui. Kama angekuwa anajituma akacheza kama akawa serious, leo Ajibu tusingezungumza kwa yuko Azam, angebaki kwa yuko Simba, angekuwa yuko mbali sana. Tatizo la wachezaji wa Kitanzania wajitumi, ndio wanapokuja hata wachezaji wanaokuja sio kwamba wana viwango vikubwa sana, ni kwamba wachezaji wetu hawajitumi, ndio maana wanakosa nafasi.
Unafikiri changamoto ni ipi hasa au tatizo ni nini cha wao kutokujituma pindi wanapokuwa uwanjani? Unafikiri wanalewa umaarufu ambao wanakuwa tayari wameshajizolea katika vilabu hivyo, ndio kitu ambacho kinawafanya wao washindwe kujituma kwenye uwanja?
Kwanza kulewa umaarufu pia upo. Nakumbuka zamani Simba tulikuwa na mchezaji anaitwa Boban Haruna Moshi. Alienda Norway, alikuwa mchezaji mzuri sana, lakini hakumaliza hata mwaka mmoja, akakumbuka nyumbani, kwa sababu Norway hapiti Manzese, akipita Manzese anaitwa jina, ni mchezaji mkubwa Tanzania, kule akawa mchezaji mdogo. Kwa hiyo hiyo tabia wanayo wachezaji wetu wa Tanzania wengi, hasa wanapokuwa huko ni wachezaji wakubwa, wakipita kama huko mitaani kwetu tunawaita majina yao na kuwashangilia, lakini mwisho wa siku wanalewa sifa.
Unayo nafasi ya kuwashauri hivi sasa, ni kipi hasa unachowashauri wachezaji wazawa ili wapate nafasi zaidi katika vikosi vya kwanza pindi walimu wanapopanga kikosi cha kuingia uwanjani?
Kwanza la msingi ni shauri, sio timu tu ambazo tunazo, ni shauri kwanza academy, hatuna academy za kutosha. Yaani hatujakuwa na viwanda vikubwa vya kuzalisha wachezaji. Na tunapozalisha wachezaji pia timu zetu kubwa zinazocheza ligi haziwapi nafasi. Kwa mfano kuna Serengeti Boys za miaka kama mitatu minne nyuma, tumekuwa na wachezaji wazuri sana, lakini leo tukiuliza wako wapi?
Ni kama wamepotea.
Ni kama wamepotea. Tukiangalia hata timu ya taifa wachezaji ambao walikuwa Serengeti wako wachache sana. Wako wachache, kila siku tunarudi kwa wale wale. Ilifikia hatua mpaka kina Kapombe tunawaomba warudi tena. Kwanza tuzalishe wachezaji na wachezaji pia wawekewe katika misingi, wajitambue wao ni kina nani. Hata huyu Aziz Ki anayekuja Yanga, mimi ninasema kwamba uwezo wake ni mdogo, ungekuwa ni mkubwa Aziz Ki asingekuja huku. Timu za Afrika, wachezaji wa Afrika Magharibi hawaji Mashariki, wanaendaga Ulaya.
Kwa hiyo kumbe hawa tunawaona wanakuja katika ligi ya Tanzania ni wachezaji ambao pengine hawaqualify kwenda huku ambako inatakika wenyewe waende.
Kwa Kiswahili sahihi hawa ni makapi.
Yaani yametumika,
Wametumika, wafai, sisi ndo tunaokota. Na kwa nini tunaokota? Tumeshindwa kuwazalisha wachezaji wetu. Hebu tujiulizeni, timu za Al Ahly wana wachezaji wangapi wanatoka nje? Na ni wanaoanza kikosi cha kwanza pale Al Ahly ambao sio wazawa wanakuwa ni wangapi? Na wazawa wako wangapi? Tujiulize, na kwa nini wenzetu wanaweza? Waangalie Berkane, angalia Casablanca. Wana wachezaji wa nje lakini ni wachache, wengi ni wazawa. Kwa nini wao wanaweza na wanachukua makombe makubwa, sisi tunashindwa? Ni kwamba hatuna kiwanda cha kuzalisha watu. Tumezoea kuchukua makapi kama haya, tukija hapa tunapiga soga. Tumechukua wachezaji wazuri lakini hamna chochote. Ndani ya mwaka mmoja miwili hatuna watu.
Mtazamaji wa Ayoma TV, mdau wa soka kwa upande wa Msimbazi akiwa ni shabiki, akitoa maoni yake, lakini pia akishauri kipi hasa wachezaji wazawa wanatakiwa kukifanya ili wao wauze zaidi nje, lakini si ligi ya Tanzania bara NBC Premier League kwa hivi sasa, kununua wachezaji ambao yeye anadai kwamba ni makapi kutoka huko nje, kwamba yameshatumika, lakini kile kilichosalia basi wanabaki kukinyonya nyonya katika Katika vilabu vyao ili kiwape manufaa. Mtazamaji wa Ayoma TV, ikiwa tuko hapa katika meza ya magazeti, mbele ya kamera nilikuwa mimi Jaffa Mipango, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Augusto Sabibu akihakikisha unapata kile kilicho bora na safi kabisa. Niseme bye bye kwa sasa na nikukaribishe kwa saa mwingine ili upate kile kilichokuwa bora na uwa kwanza kuhabarika hasa katika habari za michezo. Kwa heri.